Hawajaanza kutekeleza haki yao ya kidemokrasia.
Nafikiri ni swala ambalo tumeweza kulizungumzia hapo awali, ni kwamba yakitendeka, nafikiri maelezo ni muhimu yatolewe kuliko kimya. Hivyo basi ingekuwa vyema kama watu wa IEBC wajitokeze kwa mapema, waseme tunajua kwamba kuna kitu fulani fulani fulani, kama kuna tatizo linazungumziwa. Kile kimya kitaleta hofu, lakini majibu yakija naondoa wasiwasi na wananchi wana imani ya kupiga kura. Ni eneo ambalo kwa kweli lina maeneo bunge manne, huku wawakilishi wadi wakiwa zaidi ya 20 katika maeneo haya. Nazungumzia kaunti ya Nyamira ambapo mwenzangu Crispin Otieno ameweza kufika asubuhi na mapema. Crispin, nikiangalia hapo nyuma naona kwamba foleni, watu wameweza kupanga foleni. Je, shughuli hii imeanza kama ilivyoratibiwa kuanza mida ya saa 12 asubuhi ama hali ilikuwa tofauti na hivi sasa kunaendeleaje?
Naam, Rashid, tayari nipo katika maeneo ya Borabu hapa, nipo ndani ya shule ya upili ya wasichana ya Manga ambapo wakazi wa eneo hili ama wakazi ambao wanapiga kura katika kituo hiki cha Manga waliweza kufika hapa mwendo wa saa 10 asubuhi sana kwa tayari kwa shughuli hii ya leo ya uchaguzi mkuu. Na kama unavyotizama hapa, shughuli inaendelea kwa njia safi sana, na kama unavyotizama hapa, hawa tu ni wale ambao tayari walifika hapa mapema hii leo ili waweze kupiga kura na kuwa miongoni mwa wale ambao wanahusika katika historia siku hii ya leo. Na ningependa tu kuhusisha baadhi ya wakazi hapa. Mama, hebu tuambie ulifika hapa mwendo wa saa ngapi na matarajio yako ni yapi?
Nimefika saa 11:30. Matarajio yangu ya kufika hapa, nataka nichague kiongozi mwenye atakuja kutusaidia vile tuko upande hapa ya Borabu, hatujapata kiongozi maalum kama leo tumekuja watu wengi hivi tuchague kiongozi, na hiyo kiongozi tumemchagua, tutamchagua, tunadhani ataweza kutusaidia vile tunataka.
Asante sana. Tunaye pia wengine hapa. Tutazungumza na huyu hapa. Hebu tuambie unaitwa nani, ulifika hapa mwendo wa saa ngapi?
Nilifika hapa saa 12:10 kuja kuchagua viongozi wetu, viongozi wema wenye watatufanyia mambo yenye wananchi watasema wawafanyie. Na tunasema Mungu ndiye atatoa kiongozi wetu mwema, sana sana Azimio team.
Ukilinganisha uchaguzi uliopita na uchaguzi wa mwaka huu, labda kuna mabadiliko ama hali ikoje?
Kuna mabadiliko sana sana, tuko na usalama kabisa ile ya kutosha. Sasa tunashukuru serikali inafanya kazi mzuri sana na iendelee hivyo hivyo.
Asante sana. Anamu, unavyotizama, nataka tu kuonyesha kile ambacho kinafanyika katika eneo hili, kukupa tu taswira jinsi hali ilivyo katika shule hii ya wasichana ya Manga. Tayari wakazi wa eneo hili wanaendelea kumiminika katika kituo hiki cha kupigia kura, na kama unavyotizama hapa foleni ni ndefu Rashid. Hawa ni wakazi ama hawa ni Wakenya ambao wamefika hapa tayari kupiga kura. Itakumbuka kwamba ni katika kituo hiki cha kupigia kura ambapo muda mfupi uliopita waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i pia ameweza kufika hapa na kupiga kura yake katika eneo hili, na alikuwa wakati alikuwa akituzungumzisha hapo awali amesema kwamba tayari idara ya usalama iko ange zaidi kote nchini kuhakikisha kwamba shughuli hii ya uchaguzi imeandaliwa kwa mujibu ama kama jinsi ambavyo ilikuwa imeratibiwa. Itakumbuka kwamba kaunti hii ya Nyamira ina jumla ya wapiga kura 323,283, na kati ya hao pia watakuwa wakifika katika vituo vya kupigia kura takriban vituo 643. Kwa hivyo kutoka eneo hili basi tutakuwa tukiendelea kuzuru maeneo mbalimbali kote Kisii na kote Nyamira ili kuweza kuwapa tu Wakenya taswira jinsi ambavyo shughuli hii ya uchaguzi mkuu unavyoendelea. Kwa hivyo tutaachia kwa sasa na tutakuwa tukielekea maeneo mengine ili tuweze kujua jinsi masuala haya yanayofungamana na uchaguzi mkuu yanavyoendelea kote Gusii. Rashid.
Naam, shukran sana Crispin Otieno. Anasema kwamba licha ya kwamba wananchi wameweza kujitokeza, lakini ushindani upo sana kuweza kuangalia nani ambaye anaweza kuchukua nafasi ya John Obiero Nyagarama ambaye sasa hivi ndio gavana katika kaunti ile ya Nyamira. Ndivyo anavyozungumza Crispin Otieno kwamba wananchi wamejitokeza, tuwe watulivu, mambo yatakuwa shwari. Na nafikiri ni vyema tuelekee katika sehemu ambayo ukiangalia Lulu ni kwamba kila mrengo wa kisiasa ulizuru ile eneo sio chini ya mara 5, 6, 7 wala 10.
Naam. Kisii, Nyamira.
Naam, na kuzungumzia kaunti Ya Nakuru.
Oh, kaunti ya Nakuru ni kaunti 32. Nilikuwa nadhani bado tunazungumza na Crispin, lakini ni kaunti ambayo kidogo hali iko shwari, lakini tunaelekea katika eneo bunge la Rongai, manake kila kitu kiko shwari, makaratasi yote yapo, lakini mwanahabari Marian Nyambura anatuarifu kwamba shughuli hii haijang'oa nanga. Je, kulikoni Marian?
Naam, shukran Rashid mkiwa na Lulu Studio. Ni kwa kweli kwamba tuko katika shule ya msingi ya Masinjeri katika eneo bunge la Rongai, kaunti ya Nakuru. Rongai, eneo hili la Rongai ni eneo ambalo hii leo asubuhi wakazi waliamka mapema kuweza kupiga kura, ila katika eneo hili, eneo bunge la Rongai, kuwa tumearifiwa kuwa kuna ripoti kuwa kuna karatasi zile ambazo za kupigia kura za wabunge zimeweza kukosa, na ndipo ambapo tukafika hapa kuweza kudhibitisha tukio hili. Lakini kile ambacho tumearifiwa ni kuwa baadhi ya wapiga kura ambao waliofika hapa tayari wanasema kuwa maafisa wa IEBC wameweza kuarifu kuwa watapiga kura kwa viti hivi vingine vyote tano, ila kwa kiti moja hicho cha ubunge basi kutokana na mchanganyiko ambao umeweza kuonekana hii leo asubuhi na maafisa wa IEBC, basi hawatapiga kura. Lakini tunasubiri tu taarifa kamili kutoka kwa tume huru ya IEBC kuhusiana na swala hili zima. Pengine niweze kuongea na kuzungumza na mkazi mmoja ambaye ameweza kupiga kura tayari. Uweze kutueleza umeweza kupiga kura kwa sasa. Je, umeweza kupiga kura kwa kiti cha mbunge yoyote ambaye yule ulikuwa unataka bila kumtaja?
Sijampata mbunge yoyote.
Kianza na jina.
Kwa majina ni Jane Goge, mimi ni mkazi wa hapa Masinjeri Kiamunyi, na sijaona karatasi ya huyo mbunge wetu. Nimejaribu kuitafuta lakini sijaipata, kwa hivyo bado tunaisubiri.
Okay.
Yeah.
Shukran. Pengine nizungumze tu na wale ambao bado hawajapiga kura kama mkazi wa kaunti ya Nakuru na wa eneo hili bunge la Rongai, tunaona kwamba unasubiria, ulifika hapa saa ngapi na pengine mmeweza kuarifiwa kuwa hamtaweza kupiga kura kwa kiti cha ubunge?
Asante sana Marian, nashukuru sana. Jina langu naitwa Eric Mureithi Kirago, mimi ni mkaaji wa hii kaunti ya Nakuru, hasa hii eneo bunge la Rongai, na upiga kura katika kituo cha Masijeri ambapo unaona kuna vituo vitatu. Nilifika hapa muda wa saa 12:30 hivi, lakini kile ambacho kimenisikitisha ni kwamba baada ya kufika mahali hapa tumeelezwa ya kwamba mbunge ambayo tulikuwa tunatarajia tunaweza mpigia kura, karatasi yake imekosekana kulingana na ile ripoti ambayo tumepata na hawa viongozi wetu wa IEBC. Na kusema kweli ni jambo la kusikitisha, sababu wengi wetu tumetoka mbali. Kama mimi nafanya kazi Nyanza na nimepiga hiyo hatua yote kuja mahali kama hapa kuweza kupiga kura, na inaonekana ya kwamba sasa hata kama ile siku ambayo ataweza itaja inaweza kuwa ngumu sana, sababu kupiga safari tena kutoka Nyanza kuja huku kuchaguana ni jambo ambalo kweli inasikitisha na si jambo ambalo ni la busara, lakini tunatumainia with the time mambo yatakuwa mazuri na tutachagua wale wabunge ambao tunatarajia kuwachagua.
Naam, shukran.
Asante.
Lulu na Rashid, ni kuwa tukiingia hapa kwenye kituo hiki cha kupigia kura, ni kama naweza kuonyesha vyema ni kuwa zoezi hili zima linaweza kuendelea vyema kama ilivyoratibiwa, zoezi ambalo lilianza mapema leo mwendo wa asubuhi, na kama unavyoona vifaa tofauti viko, vile vifaa vya KIEMS kit vipo, kuna karatasi hizi za kuweza kupigia kura, na kama unaweza ona vizuri ni kuwa karatasi hizi ni tano pekee, ya rais, ile ya mwakilishi wadi wa kike, vile vile mbunge ama mwakilishi wadi, ile ya mwakilishi wa kike, vile vile ya gavana na seneta. Na pia kama mpiga picha wangu Ivan Sasiba anaweza kuonyesha ni kuwa zile sanduku za kuweka kura inaonyesha ugavana ya yule ya mwakilishi wa kike, seneta, mwakilishi wadi pamoja na urais. Kwa hivyo ni kwa kweli kwamba shughuli hii zima imeweza kuendelea bila tatizo, ila ikifikia kwa lile zoezi la kuweza kupigia ama kuchagua mbunge katika eneo hili la Rongai limeweza kuwa na tashwishi kutokana na mchanganyiko huo ambao umeripotiwa hii leo asubuhi. Ila tu tutasubiri tu taarifa kamili kutoka kwa tume huru ya IEBC kuhusiana na zoezi hili zima. Na katika kaunti ya Nakuru wapiga kura ni 1,150,000 4,855 ambao watatarajiwa hii leo kuweza kupiga kura katika viti hivi tofauti katika kaunti ya Nakuru. Kumbuka pia kinyang'anyiro cha ugavana na useneta na ile ya mwakilishi wa kike ni ambazo tutahakikisha kuwa tumeangazia kwa undani kujua ni kile ambacho wale wakazi wa kaunti ya Nakuru wataweza kufanya uchaguzi ama kuchagua yule ambaye ataweza kuwakilisha kwa miaka hii 5 ambayo inakuja kwa sasa. Ila Rashid na Lulu, tutazidi tu kusalia katika vituo tofauti kuhakikisha kuwa tunaarifu watazamaji wetu kuhusiana hatua kwa hatua kile ambacho kinaendelea katika kaunti ya Nakuru.
Shukran sana Marian Nyambura kutoka kaunti ya Nakuru. Kama ulivyoweza kusikia mtazamaji, ni kwamba eneo bunge la Rongai hawataweza kumchagua mbunge wao kwa hivi sasa hadi taarifa kamili kutoka tume ya IEBC waeleze ni yapi watakayoyafanya. Mbali na hayo, hebu tuangalie takwimu za mkoa wa Bonde la Ufa kwa hivi sasa. Ni kwamba ni vituo vya kupiga kura ni 12,359 ambavyo vimeweza kuwekwa siku hii ya leo. Mbali na hayo, walioweza kujisajili kama wapiga kura kwenye maeneo mwaka 2022 ni kwamba Bonde la Ufa lina idadi kubwa zaidi, mtazamaji, ya wasajili wa wapiga kura ambayo ni 5,349,889. Na mtazamaji, ndio takwimu hizo kutoka eneo la Bonde la Ufa. Rashid, sijui una yapi kwa hivi sasa?
Naam, bila shaka Lulu, nafikiri kama ungeweza kumtafuta mtu ambaye alizaliwa miaka ya 70 kama angekuwa hai, alafu umtajie maeneo unayoenda na umpe jina, angekataa. Maana kitambo kama Nairobi North East inapojulikana miaka ya 70, baadaye ikatoka Nairobi North East ikaja ikajulikana kama eneo bunge la Mathare, na baadaye likabadilika kutoka eneo bunge la Mathare mpaka eneo bunge la Kasarani mwaka chaguzi ya mwaka 2007. Alafu ikafika mwaka 2013 Kasarani kagawanywa mara nne, ikawa kuna eneo bunge la Ruaraka, eneo bunge la Roysambu, eneo bunge la Mathare, alafu baadaye eneo bunge la Kasarani, ikiwa linajumuisha maeneo bunge 17 ambayo yanajumlisha maeneo bunge kaunti hii ya Nairobi.
Naam.
Mary Muoki amepata bahati ya kipekee kufika katika eneo bunge la Kasarani ili atujuze mbivu na mbichi kuhusiana na hali inavyoendelea hadi kufikia sasa. Mary Muoki, kwako tufahamishe mengi kuhusiana na Kasarani, eneo bunge ni pana, uko wapi na hali ikoje?
Asante sana Lulu na Rashid, kama ulivyowajuza watazamaji wetu, tuko eneo la Kasarani kwenye shule ya msingi ya Sieko Primary School. Hapa kuna vituo vya kupiga kura 12 na waliojiandikisha kupiga kura kwenye vituo hivyo ni watu takriban 8,280 na tulifika hapa mwendo wa saa 11 asubuhi. Eneo la kupiga kura lilikuwa halijafunguliwa, tukawa hapa mpaka saa 12 na dakika 20 hivi. Kulikuwa kidogo na mushkil na ile KIEMS kit ilikuwa kidogo haifanyi kazi, lakini tukaangalia, tukazungumza na wale presiding officers, wakasema kwamba kulikuwa na challenge kidogo, lakini wamesuluhisha. Hivyo basi hapa kura, mtu wa kwanza kupiga kura alipiga saa 12 na dakika saa 12 na nusu, na hivi sasa ninajiunga na mmojawapo ya hao presiding officers atuambie kufikia sasa wamepatana na changamoto zipi, na tuambie majina yako.
Kwa majina naitwa Ubongo Fidel Ochieng. Yeah, I'm the presiding officer of Kasarani constituency Youth Empowerment, yeah, polling station.
Pandisha sauti kidogo. Tuliona kwamba mlikuwa mkitumia ile manual register kinyume na uamuzi wa koti jana ambapo walisema kwamba watu watumie KIEMS kit only, kwamba manual register itatumika pale KIEMS kit itakapofeli. Je, mlipata ujumbe huo wa koti?
Tulipata, lakini tuliambiwa huko kwa polling, huko kwa tallying center, hiyo manual register tunatumia ule wakati nini itafail hiyo KIEMS kit, na venye tulianza hiyo KIEMS kit ilikuwa imefail, haikuwa inafanya, ndio maana tulianza kutumia hiyo manual register, lakini venye sasa ilitengenezwa saa tukaacha kuitumia, yeah.
Na kufikia sasa mmekuwa na changamoto zipi? Maanake tukiwa pale ndani niliona kuna watu walikuwa details zao hazipatikani, mkipiga picha pia hawapatikani. Hebu tueleze kuhusu hilo.
Oh, kuna wale watu tuliangalia majina yao kwa hiyo KIEMS kit haikupatikana, tukawapiga picha wakiwa wamebeba ID zao. So kuna ile form mimi kama presiding officer nilikuwa na sign, alafu wananiwekea hiyo stamp yao hapo ya, alafu naweka hiyo nini stamp ya PO.
Mmekuwa na changamoto zozote?
Kwa sasa tuko sawa, ingawa network ndio iko chini kiasi.
Na network ikiwa chini inaathiri vipi shughuli yenu?
Saa network ikiwa mbaya, tutapiga picha ile details iko kwa KIEMS kit, nitaweka hapo kwa simu na nitamtumia returning officer kama SMS. Yeah.
Kama ulivyosikia Lulu na Rashid, kuna changamoto kidogo hivi na network kama alivyosema, na imekuwa imepunguza ama ime slow down ile tunaita mwendo wa vile watu wanavote, manake wamesimama kwa line. Wengine hapa wamefika tangu saa 9, wengine wanatuambia walifika hadi saa 8:30 na kufikia sasa bado hawajafikiwa. Eneo hili lina ubunge 14. Aliye mbunge wa sasa ni Agnes Gakuya ambaye atakuwa akipiga kura mwendo wa saa 5 kwenye shule ya msingi ya St Dominic's, na tutakujuza mengi zaidi, Lulu.
Naam, safi kabisa. Mary Mwoki anavyotueleza ni kwamba hapa Nairobi baadhi ya maeneo angavu inapiga chenga, network ya zile mashine ambazo zinatumiwa na tatiza. Hivyo basi wananchi wanataka hilo liweze kufanyiwa kazi haraka iwezekanavyo, ndo lisiweze kulemaza shughuli ya kupiga kura kama anavyozungumza Mary. Nafikiri kwamba Ayub Abdikadir anafuatilia akiwa maeneo ya Bomas, pia atakuwa anapeleka anatoa hizi taarifa kwa wale ambao wako katika maeneo ya Bomas ili kuhakikisha kwamba hili tatizo linafanyiwa kazi haraka iwezekanavyo. Lakini je, Nairobi tunayoizungumzia ina wapiga kura wangapi? Labda pia unajiuliza, na Nairobi labda pengine ina vituo vingapi vya wapiga kura? Nairobi na wapiga kura kwenye maeneo ni kwamba mashariki ya juu ina wapiga kura wasiopungua tuende moja kwa moja katika maeneo ya Nairobi ambao ni wapiga kura 2,415,310. Hii ni idadi ambayo kwa kweli inatafutwa kwa udi na uvumba kwa wagombea wote wa urais, lakini idadi ambayo pia vile vile inatafutwa kwa udi na uvumba kwa mgombeaji ugavana, na pia ni idadi ambayo inatafutwa kwa udi na uvumba kwa mwaniaji useneta, na pia vile vile namzungumzia mwaniaji ubunge, bila kusahau mwaniaji mwakilishi mwanamke. Maanake katika ubunge itakuwa sasa ni idadi ambayo inatofautiana kulingana na wingi waliosajiliwa katika maeneo bunge tofauti tofauti ambao ni 17 katika kaunti hii ya Nairobi. Hiyo ndio hali ilivyo katika maeneo ya Kasarani. Mtazamaji, kama umeweza kusikia, watu wamejitokeza kwa wingi tangia asubuhi, lakini kidogo network ndio ambayo inatatiza maeneo haya ya Nairobi.
Naam, Rashid, kama Nairobi kidogo angavu inapiga chenga, sijui Pokot Kusini kwa Collins Shitiabai hali ikoje kutokana na network? Na mbali na hayo, wakazi wa Pokot Kusini wanalichukulia vipi swala lile la IEBC kuweza kusitisha kwa muda kura za ubunge maeneo ya Pokot Kusini?
Hapa katika eneo la Pokot Kusini, haswa katika shule ya msingi ya Chepareria, wakazi waliamka, walirauka mwendo wa saa 11 asubuhi kufika hapa ili kutekeleza wajibu wao wa demokrasia. Wanasema kwamba licha ya kutopata nafasi ya kushiriki katika uchaguzi wa kumchagua mbunge wa eneo hili, basi wako na fursa ya kumchagua rais, wako na fursa ya kumchagua gavana, wako na fursa ya kumchagua seneta, wako na fursa ya kumchagua mwakilishi wa kike katika kaunti ya Pokot Magharibi, na pia wako na fursa ya kumchagua mwakilishi wa wadi katika eneo hili. Japo kuna baadhi wanasema kwamba wengi wamevunjwa moyo baada ya kutangazwa kwamba huenda uchaguzi wa ubunge hautatekelezwa katika eneo hili hadi siku ya baadaye. Na hapa niko na baadhi ya wapiga kura ambao walirauka asubuhi sana na wamepiga kura. Je, wewe umepata matatizo yoyote baada ya kukamilisha kupiga kura? Majina?
Kwa majina naitwa Miriam Cherotich. Baada ya kupiga kura hatukuwa na matatizo mingi sana, ni vile tu kuchanganyikiwa na alphabet number, Wengine wanaingia room ingine, wengine wanatoka ingine, so ni hiyo tu. Na tulianza saa 12 pengine na dakika 15 hapo, so ilikuwa ni fursa mzuri, lakini kwa upande wa ubunge hiyo ndio tulikuwa tunatarajia sana, kwa sababu ni yeye ni kiongozi wetu, na ingawa imekuwa hivyo, hatuna vile tutaweza fanya, tuongoja tu baadaye tupige kura ya mbunge.
Wewe mwenyewe ulichukua muda gani, ulitumia muda gani ili kukamilisha kupiga kura hizo tano za urais, uwakilishi wa kike, ugavana na uwakilishi wadi?
Nilichukua muda mfupi sana.
Sawa sawa. Je, kuna matatizo mengine ambayo umeshuhudia wakazi wapo wanakabiliwa nazo?
Hapana.
Asante. Wewe pia umefanikiwa kupiga kura, na je, kuna changamoto ambazo ulikumbana nazo wakati ulipokuwa kwa foleni?
Hatukupata changamoto yoyote, ilikuwa ni tu haraka haraka, kitu kama dakika 5 kwa kuvote tano. Alafu kitu kingine tumesikitika sana kwa upande wa ubunge. Sijui IEBC walifanya nini kweli mpaka majina ya hiyo mzee ikapotea kwa hapo. Hiyo ndio tulikuwa changamoto sana tumepitia, imetupatia stress mingi sana. Sijui kitu gani ilitokezea kwa upande wa Chebukati huko.
Je, ukitofautisha pia ulipiga kura mwaka 2017, ukitofautisha kura mwaka 2017 mipangilio yake na mipangilio ya kura ya mwaka 2022 iko tofauti?
Iko tofauti kwa vile ya saizi ilikuwa ni ya last year 2022 2017 ilikuwa ni haraka haraka. Sasa hii iko na tuseme hata sasa leo tumetoka tu saa 12 na hata jana hapa kwa IEBC hapa ilikuwa ni nini? Magari ilichelewa kabisa kupeleka nini transportation ya hizi mavoters. Ilikuwa ndio ilikuwa shida mpaka asubuhi saa 12 ndio ilikuwa naenda.
Ni baadhi ya wapiga kura hapa katika eneo la Chepareria, kaunti ya Pokot Magharibi, ambao pia wamesikitika kutoshiriki katika uchaguzi wa ubunge katika eneo hili, japo wamejitokeza kwa wingi kushiriki katika chaguzi nyingine za useneta, za ugavana, za urais na mwakilishi wa kike na mwakilishi wa wadi katika eneo hili. Na nitakuwa nikienda katika maeneo mengine katika eneo hili la Pokot Kusini ili kuhakikisha kwamba iwapo wapiga kura wamejitokeza kwa wingi, hata baada ya tume ya uchaguzi kusema kwamba uchaguzi wa ubunge katika eneo hili umesongezwa mbele kutokana na hitilafu ambazo zilitokea hapo jana. Kutoka kwangu hapa mjini Chepareria, eneo bunge la Pokot Kusini, kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Lulu na Rashid.
Naam, Collins Shitiabai, shukran sana kwa taarifa hiyo. Ama kwa hakika wengi wameweza kujitokeza mapema kabisa. Kukujuza tu vituo ambavyo vimeweza kutengwa kwa shughuli hii ya kupiga kura ni vituo 12,359 kutoka mkoa wa Bonde la Ufa au ukipenda Rift Valley, na ni mkoa ambao uliweza kusajili wapiga kura wengi zaidi mwaka huu ambapo ni milioni 5.3 49,889.
Naam, nafikiri Lulu, ni mengi ambayo yanaendelea hivi sasa. Nafikiri kuna baadhi ya kaunti ambazo zimetabiriwa kuwa na ushindani sana kwa viti kadhaa. Kuna baadhi ya kaunti ambao ushindani upo katika wakilishi wadi peke yake. Kuna baadhi ya kaunti ambazo labda hata kiti cha ugavana hakina ushindani kama vile kiti cha mwakilishi mwanamke. Na pia vile vile kuna maeneo ambayo hata wachanganuzi na wadadisi wa masuala ya kisiasa walikuwa wanasubiri kwa hamu na gamu kuangalia itakavyokuwa kwa sababu ya wadhifa kama ule wa ugavana. Kwa nafikiri itakuwa naelekea katika baadhi ya maeneo ambayo ushindani mwingi upo katika viti tofauti kuliko vile watu wanavyofikiria. Lakini je, Ben Kirui amepata yapi asubuhi ya leo? Kumbuka Ben Kirui yuko katika maeneo ya Narok, amekuwa anafuatilia kwa karibu zaidi shughuli zima ya matayarishi ya uchaguzi. Hapo jana tuliona kwamba vikosi vya maafisa wa polisi walikuwa wako tayari wawili kila kituo cha kupigia kura. Je, baadhi ya viongozi ambao labda pengine ni wabunge, maseneta, magavana walioamka wakapiga kura wamezungumzaje kuhusiana na shughuli nzima siku hii ya leo?
Naam, tuko katika eneo bunge la Narok North. Hiki ni kituo kimoja tu cha kupigia kura kati ya vituo 179 vilivyoko katika eneo bunge hili la Narok North, na wapiga kura tayari walifika hapa mapema sana na baadhi yao wamepiga kura tayari, na nitaweza kuzungumza na mam hapa, niambie alifika saa ngapi hapa, na njoo hapa mam, niambie umefika saa ngapi hapa, umepiga kura na process yenyewe imekuwaje? Niambie jina mwanzo.
Naitwa Dorcas Enoch. Nimeweza kufika hapa saa 9 na dakika 50 na mi sijaona shida yoyote na nimesha vote.
Asante sana. Lakini hapo awali pia kunao wale ambao walikuwa na ugumu wa kutafuta majina, manake hapa kuna madarasa 12 na walikuwa wanafika hapa wanakosa kujua watakuwa wanapiga kura katika darasa lipi. Pia kunao wenye wako kwenye wamepiga foleni, niweze pia kuzungumza nao nisikie wanatarajia yapi, wamefika hapa saa ngapi na walikuwa na changamoto gani walipofika hapa. Dadi, naomba unizungumzie. Naitwa Ben Kirui, Citizen TV, niambie jina lako na umefika hapa saa ngapi na umekuwa na changamoto yoyote?
Ninaitwa Steven Kamau Mwangi na mimi ni mkaaji hapa Narok. Nilikuja hapa mwendo wa saa 11:30 na wakati nilifika hapa nikuta ime laini naambiwa nipanga pange namna hii namna hii mpaka mimi nimekuja laini yangu. Sasa ndio saa hii mimi iko tayari kwenda kupiga kura.
Ili kuchukua muda kupata jina lako na kujua utapiga kura katika darasa lipi?
Imechukua muda kwa sababu nimezunguka mpaka nikakuja mpaka hapa ndio nikapata laini yangu. Nimechukua kama nusu saa.
Naam, asante sana, kila laheri. Niweze pia kuzungumza na wa mwisho hapa kabla tusonge mbele tujue ni yapi yanaendelea kule ndani katika sehemu za kupiga kura. Niambie jina lako ndugu, niambie umefika hapa saa ngapi na changamoto ipi umepata wakati ulifika?
Jina langu mimi naitwa Leonard Ondeng Steven, ni mkaaji wa hapa Narok. Nilifika hapa mapema saa 11. Ile changamoto ambayo tumekuwa nayo ni kutafuta laini na majina yetu tujue laini ni wapi ambao tunapanga. Sasa hiyo ndio inachukua muda.
Naona watu ni wengi mno. Unatarajia utapiga kura saa ngapi na laini inasonga ama inachukua muda?
Kufika saa hii nimepata laini ambayo mahali ninapanga ni laini namba 12. Kufika saa 2 natarajia kufika saa 1:30 hivi, saa 2 nitakuwa nimepiga kura yangu.
Naam, asante sana, kila laheri. Naam, nilivyotaja hapo awali ni kwamba hiki ni kituo kimoja tu kati ya vituo 179 ambavyo viko katika eneo bunge la Narok Kaskazini. Ni shule ya msingi ya Masikonde. Jumla ya wapiga kura katika eneo bunge hili la Narok North ni 78,380, kati ya wapiga kura wote 398,784 wapiga kura walioko katika kaunti hii ya Narok. Kwako studio, tutazidi kuangalia jinsi hali ilivyo na jinsi wapiga kura wanatekeleza lile jukumu lao la kikatiba la kuchagua watakao wahudumia katika eneo hili la Narok.
Naam, ni taarifa yake Ben Kirui akiwa anafuatilia uchaguzi taratibu katika maeneo ya Narok. Lakini Lulu, nafikiri kuna kaunti ambayo imeweza kuwa na viongozi watatu.
Naam.
Kwa sababu licha kwamba haikuwa ni mapenzi ya wengi, lakini viongozi watatu. Mwanzo Gavana Isaac Ruto, pili marehemu Joyce Laboso, alafu baadaye naibu wake Dr. Hilary Barchok akaweza kuchukua nafasi. Kuna ushindani mkali katika kiti cha ugavana.
Naam, ushindani mkali kabisa mtazamaji, tunazungumzia kaunti nambari 36, kaunti ya Bomet ambapo Emily Chebet yupo atujuze mengi zaidi. Emily, ni yapi yanayoendelea kwa hivi sasa na je, zoezi limeshaanza kung'oa nanga?
Hujambo Lulu na Rashid studioni. Tuko hapa katika shule ya ni municipal hapa katika kaunti ya Bomet ambayo iko katika Bomet Mashariki. Watu hapa wameamka mapema kabisa. Hapo awali tulikuwa katika shule ya msingi ya Bomet ambako wapiga kura walikuwa pale mida ya saa 11:30 na waliweza kuanza shughuli hii kwa njia taratibu tu. Kusokuwa na wale tu kidogo kulikuwa kuchelewa kwa Wale ambao wanajaribu kuangalia majina yao na wanasema kwamba hawaoni, lakini tatizo hilo liliweza likatatuliwa. Kwa sasa tuko katika municipal ambapo unaweza ona tu foleni kidogo, watu wanatokeza tu wanapiga kura. Na kaunti hii ya Bomet, hii ni stesheni moja ama kituo kimoja kati ya 853 katika kaunti hii ya Bomet. Na jinsi ulivyosema Rashid, hapa hii kaunti ya Bomet kuna ushindani mkali zaidi, haswa katika ile kiti ya ugavana. Ukiangalia kwamba kuna gavana ambaye yuko kwa sasa ambaye ni Hilary Barchok ambaye atapiga kura yake tunaambiwa mida ya saa 4 asubuhi, na pia kuna mwanasiasa Isaac Ruto ambaye amekuwa mwanasiasa tangia mwaka wa 97 ambaye amekuwa mbunge wa Chepalungu constituency, na pia amekuwa waziri, amekuwa naibu waziri. Kwa hivyo kuna mshindani mkali sana hapa ambapo Wakenya tu ama wale wakaazi wa Bomet wanasema kwamba wanajaribu wote wako na kile walishafanya, kwa sababu Isaac ukiangalia amekuwa ndio mwenyekiti wa COG ama Council of Governors, na pia hapa wanapima kuangalia ni yupi aliweza kuwafanyia kazi gani. Ukiangalia Isaac Ruto ni mwanasiasa hapa. Kwa Barchok naye alikuwa ndio naibu wa marehemu Dr. Joyce Laboso. Kabla hapo amekuwa mhadhiri katika chuo kikuu cha Chuka. So hapa tunatarajia kwa hiki kituo pia mwakilishi ama ule ambaye anawania kiti cha wakilishi wa kike Linet Chepkorir Toto ambaye ndio mmojawapo wa wale wagombea wadogo zaidi katika taifa hili la Kenya. Hapa Bomet tuko na wapiga kura 736,987. Kwa hivyo hapa tutakuwa tunazunguka eneo bunge tano, ile ya Sotik, Bomet Central, Bomet East, tutaenda pia mpaka kule Konoin kuangalia tu jinsi Wakenya ama wale wakaazi wa Bomet watakapopiga kura yao. Lakini ile kitu naweza sema kwamba hapo ile matayarisho yamekuwa safi kabisa. Unaweza pia ona hali ya usalama iko sawa, hali ya hewa pia ama hali ya anga hapa kuna jua kali. Kwa hivyo tunatarajia kwamba upigaji kura utakuwa unakamilika ikifikia tu saa 11. Na labda tu nizungumze na mzee mmoja tu hapa anipatie ile taswira yake. Asante sana. Nianzie na majina yako, niambie umekuja, umetokea wapi na unaonaje kupiga kura, umefika hapa saa ngapi?
Kwa majina naitwa Steven Yegon. Mimi ni mwenyeji wa hapa. Ni tumeamka asubuhi mapema, bado tuko kwa laini.
Naona miaka yako sio chache sana, umepiga kura mara ngapi?
From 74.
Na ni nini ile labda inakuamsha asubuhi na mapema kwamba unataka kupiga kura?
Tunataka mabadiliko. Hiyo ndio kitu muhimu. Tunataka kuchagua watu ambayo watatumikia watu. Yeah.
Lulu na Rashid, hii ndo hali ilivyo hapa katika kaunti ya Bomet, na jinsi nilivyosema tutakuwa tunazunguka tu katika yale maeneo bunge tano kuletea watazamaji wetu ni yepi yatakuwa yanajiri hapa katika kaunti ya Bomet. Kwako Lulu na Rashid.
Naam, shukran sana Emily Chebet kwa taarifa hiyo. Ama kwa hakika kama mzee alivyosema, umeweza kujitokeza kwa wengi.